Niko na mmoja kati ya wazee katika bahari hii ya Mkwakwani ambaye atajitambulisha, tuzungumze mawili matatu kati ya mimi na yeye, ili wewe mtazamaji hapo ambaye unatazama TV yako pendwa ya Jimbo TV basi ujue mengi zaidi kuhusiana na kongamano hili la Blue Economy. Karibu.
Kwa majina naitwa Suleiman Salim Mwaramwendo, ni mkaaji wa hapa kama kiongozi wa hapa. Hapa changamoto kubwa ni kwamba hii bandari yetu imelipimwa, iko sawa, lakini kuipata Tittle deed hatujapata. Hayo ndio changamoto kubwa. Na isitoshe pia kwa uvuvi ambao tuko nao, uvuvi si mbaya, lakini tu vifaa hatuna. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu ya kaunti itusaidie sana kulingana na mambo kama haya ya kupata vyombo vile vizuri vya kisasa ambavyo tutafanya kazi tujiendelezeshe maisha mazuri.
Pengine mtazamaji wangu, moja katika yale ruwaza ama katika zile ndoto ama zile goals ya hili kongamano la Blue Economy, ambapo pia kando ya hiyo wiki iliyopita Rais Uhuru_Kenyatta akiandamana na magavana 6 katika kaunti hizi za Pwani walikuwa katika warsha kama hii katika eneo la Pride Inn katika kaunti ya Mombasa, ambapo moja swala alikuwa likizungumzwa swala kubwa sana la uvuvi. Wacha tuingilie ndani zaidi kuhusiana na hili la uvuvi. Je, uvuvi wenu katika bahari hii ya Mkwakwani iko vipi? Na pengine ukizungumzia kando na uvuvi, bidhaa ya samaki ama bidhaa ya uvuvi mnaichukulia wapi na soko lake liko vipi?
Kwa kusema kweli soko lake ni hapa hapa tu, wachuuzi wanakuja kununua samaki kupeleka juu huko barabarani. Hatujapata wadhamini ambao watakuwa na soko kubwa, na wala hatuna banda kubwa ambalo kwamba tunaweza kuweka kama store ya freezer hakuna pia. Kwa hivyo tungeomba pale tukipata misaada kama hiyo tujengewe jumba kubwa ambalo litakuwa na freezer nzuri hapa. Itakuwa ni maendeleo mazuri sana, kwa sababu tukipata samaki kwa wingi, mara nyingine tunashika samaki kama kilo 500, 600, lakini samaki mara nyingine wanaharibika kwa sababu hatuna mahali ya kuhifadhi.
Pengine kando na uvuvi, tunajua bahari ndio thamani, ina thamani nyingi kwa haswa kwa mtu ambaye pengine anaijua zaidi, na kwa ninavyokuona ni wewe ni mzee ambaye umekula chumvi muda mrefu sana, unaijua thamani ya bahari kuliko hata tukiondoa ile athari ya uvuvi peke yake. Najua kuna vitu vingi zaidi vinapatikana baharini.
Maendeleo yapo, tuseme tukipata vifaa ambavyo kwamba vizuri vitatusaidia kwenda huko nje, tutakuwa na uvuvi mzuri, kwa sababu kuna uvuvi mwingine ambao wanataka uzame ndani, ambao tunachukua wale samaki wa pesa kama malobster, samaki wale kubwa kubwa, lazima tuwe na vifaa ambavyo kwamba tutazamia. Tukipata vifaa kama hivyo, maendeleo yatakuja tu.
Pengine una lipi la kumalizia kuambia serikali ya kaunti na mkoa wa Pwani ama serikali kuu kufanya haswa katika bahari hii ya Mkwakwani?
Tuipate hii bandari yetu kwanza, tuwe nayo sisi wenyewe, kwa sababu imefinywa finywa na mabwenyenye. Kwa hivyo pia ikipatikana hii bandari ndio tutakuwa na pahali pazuri ambapo kwamba ni pakubwa, ambao hata wadhamini wakileta hizo vitu tutakuwa tuna nafuu, na pia tupate vyombo ambavyo kwamba vizuri vya kwenda huko nje kuvua samaki wale wakubwa kubwa.
Naam, tumezungumza mawili matatu mimi na mzee wangu hapa kuhusiana na swala la uvuvi na uongozi haswa katika bahari hii. Lakini tukimalizia na yeye, wacha tugusie mawili matatu kuhusiana na uongozi kwanza wa bahari hii. Bahari hii najua iko na uongozi, na uongozi wake pengine najua we ni mmoja, nimekusikia ukitaja kuwa ni mmoja katika viongozi katika bahari hii. Je, unazungumziaje uongozi wake katika bahari hii?
Uongozi wake si mbaya, lakini tu tofauti ni kuwa tunataka tupate BMU yetu hapa. Kwa hivyo tulikuwa na mkutano wiki iliyopita, hata chifu alikuwa hapa akatuambia tuwe na BMU yetu ambao kwamba sasa hivi tujiandikisha, alafu tu kama next week au mwezi ujao tutafanya election hapa tupate chama ni wetu wa BMU, ambapo hapo kwamba tuna biashara nyingi. Kwa hivyo hizo zote zitakuwa kama ni zetu zote hizo, tutachukua ushuru tutakuwa tunajiendelezesha.
Naam. Pengine tukiachana na mzee huyu, tuende tukaangalie washikadau wengine haswa katika bahari hii ya Mkwakwani wana lipi la kuzungumzia kuhusiana na warsha hii ya Blue Economy.
Hili swala la usafi hususan mazingira, tuweka bahari yetu iwe safi. Kuna shirika moja linaitwa Kwale Plastic Plus Collectors. Tunachukua hizi takataka hususan plastiki Kafanyiwe
Recycle.
recycling ili bahari yetu iwe safi. Unaona? Halafu kitu chingine ni kwamba tujivunie hii bahari yetu, kwani bahari yetu nini? Fahari yetu. Unaona bwana, bila ya usafi itakuwa bado hatujasonga mbele, kwa sababu usafi ndio kila kitu kinachoongelewa katika huu ulimwengu. Na ningependa kuhusia hawa ndugu zetu ambao wanakuja kutoka sehemu yoyote ya nchi kuja huku, wachunge mazingira hao wenyewe, kwa sababu usafi unaanza na wewe mwenyewe. Endapo utakuja huku na kinywaji chako haukatazwi, lakini ukishamaliza kutumia kile kinywaji chako, aidha ni glasi, ni plastiki, ni pepa, hapa kwetu tumetenga sehemu ambayo vile vitu ni vitumbukizwa hapo ndani. Jaribu wewe mwenyewe, hata kama umechukua kilomita 1, ukishamaliza usitupe takataka ovyo, eka kwa mfuko wako, njoo sehemu husika dumping, unaeka na wenzako nao wanakuja wanachukua wanapeleka recycling. Usafi wetu ndio hadhi yetu katika bahari yetu.